Malizika katika uwanja wa CCM Edward Moringe Sokoine pale Mbeya. Tumeshuhudia ligi kuu ya kandanda NBC wakipoteza Mashujaa kwa mabao 2-1. Mashujaa ndio alikuwa kwanza kupata bao kupitia kwa Hija Shamte. Mbeya City wakaja kusawazisha kwa mkwaju wa penalty na James Mwajanga Akaja kupiga msumari wa pili na ngoma imalizika kwa mabao 2-1.
Janga. Pili.
Ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Moja kati ya mechi zenye ushindani ambazo tumeenda kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umewakutanisha Mashujaa dhidi ya Mbeya City. Ujue timu zote mbili nimeziangalia the way ambavyo zinacheza kwenye uwanja wanavyo flow kuanzia chini.
Ndio. Ndio.
Nimeona mabadiliko makubwa sana ligi ambazo zimepita. Yaani ni moja kati ya michezo ambayo inafurahisha kuweza kuitazama. Nilikuwa namsikia commentator alikuwa akizungumza anasema kwa wale wapenda timu sasa hivi wanaweza akawa wamelala, ila kwa wale wapenda boli, wapenda mpira wanaweza wakaangalia, na yoyote ambaye ameangalia mchezo huu anaweza akawa ameenjoy.
Yeah.
Yani unafurahia kuangalia mpira. Papo Nation wamekuwa bora sana siku ya leo. Nimeangalia mchezo wao uliopita dhidi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Walikuwa wana ubora mkubwa sana kwenye kucheza, lakini leo tumewaangalia Mashujaa walianza vizuri kipindi cha kwanza. Wakapata bao kupitia kwa mchezaji wao Hija Shamte ambaye pia ndo ya akapita Mbeya City na baada ya kufunga goli ulimuona aliomba radhi, lakini ni mchezaji ambaye pia ndo amekuwa man of the match katika mchezo wa leo.
Aliwahi kupita Mbeya City pia. Aliomba radhi. Katika lakini tukiangalia katika goli ambalo amefunga Hija Shamte, bao la kwanza ambalo limewapa ndio liliwapa uongozi Mashujaa.
Ndio.
Ni kama safu ya ulinzi ya Mbeya City ni kama walijisahau kwamba labda hii haiwezi kupigwa, lakini mwisho wa siku imekuwa ni kama surprise, inapigwa ngoma inajaa katika wavu, golikipa kujiandaa, mabeki wa kujiandaa, ama wote walijiandaa, lakini imekuwa ni bahati mbaya kwao.
Ni ujue moja kati ya magoli ambayo nimeyashuhudia, sio mchezo wa kwanza. Jana pia tulizungumza hapa mchezo kati ya Ken Gold dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar.
Ndio. Kagera Sugar.
Ya uliona goli ambalo walifunga Kagera Sugar, moja kati ya goli ambalo lilifungwa mbali ya uwanja. Ukiangalia ile goli ilivyopatikana, Mashujaa walipata kona.
Ndio.
Kipindi imepigwa kona, nilichomsifu Hija Shamte, yeye alikaa pembezoni mwa ile 18, akawa amekaa free akiangalia mpira wote ambao utaanguka, kwa sababu ukiangalia mabeki wa Mbeya City ni warefu. Na ule mpira ulivyopigwa kona, watu wa kwanza kuupata mpira walikuwa ni mabeki wa Mbeya City, manake wakaondosha kwa kichwa, lakini kwenye kuondosha kwa kichwa hawakuwa sehemu sahihi za kuweza ku clear ule mpira au kuzuia mtu ambaye anaweza kukutana na mpira. Hija Shamte akakutana na mpira, rebound kali,
Anapiga.
mpira umejaa kwenye kamba.
Kwangu mimi naweza nikaweka katika orodha ya mabao bora ambayo ijapokuwa bado ligi mapema, lakini inawezekana katika yale magoli bora ambayo itakuwa na wania tuzo, kama tutakuwa na tuzo, maana si ligi yetu ina mauzauza mengi sana.
Yeah.
Kama kutakuwa na tuzo manake, na kama yatafungwa mabao makali zaidi kuliko hili, lakini kama hatofungwa basi inawezekana hili kaingia katika orodha ya kuwania goli bora la msimu.
Na tunzo. Hivi ili na la Max lile unaondoka na lipi?
La Max na hili inaondoka na ila Hija Shamte, kwa sababu hili limepigwa mita kama 30 hivi nje ya box.
Ile ya nje ya 18 mbele kabisa. Na
Lakini tukiangalia baada ya kupata bao kwa upande wa Mashujaa, nilikuwa naangalia kocha Amani Josia ni kama alirudisha timu nyuma. Kwa nini?
Ni moja kati ya mbinu ambayo alikuwa anajaribu kwenda kuitumia baada ya Mashujaa kupata bao la kwanza kipindi cha kwanza. Alikuwa anaamini kwamba timu yake labda ikiwa anacheza low block chini inaweza ikamzuia zaidi Mbeya City, na niliangalia na ni kweli alifanikiwa kwa kipindi cha kwanza, lakini kocha wa kikosi cha Mbeya City aliweza kugundua hicho kitu. Alifanya sabu tatu kama unakumbuka, sabu tatu ambazo zimeenda kulipa goli ambalo la
Yeah. Alimuingiza George Chota, akaingia Ismail Azizi Kada na Mwajanga.
ya Mwajanga ambaye Mwajanga ndo kaenda kweli kupeleka majanga kwenye timu ya,
Lakini tukiangalia kwenye mkwaju wa penalty ambao alipata Mbeya City, ni ule kama kulikuwa kuna maswali, ilikuwa ni stahili kuwa clear penalty ama ilipaswa mwamuzi aende akaichungulie kwanza kwenye FVS?
kwa upande wangu hapana, kwa upande wangu ilikuwa ni clear penalty kwa sababu mchezaji wa Mbeya City moja kwa moja alikuwa ameingia ndani ya boksi na alichokifanya yeye ni kwenda kutoa mpira eneo ambalo beki wa Mashujaa alikuwa anaamini anaenda kucheza mpira, lakini alicho win kautoa mpira, beki wa Mashujaa kaenda kucheza mwili na clear inakuwa ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi refa hakupepesa macho wala hakutaka kwenda kwenye VS, ilikuwa ni maamuzi sahihi ambayo ameweza kuyatoa. Ndio maana hata wao Mashujaa ukuona waki
Baada ya kupata bao la kusawazisha Mbeya City, Mechi tukaanza kuiona inakuwa ni 50-50, lakini Mbeya City wakapeleka pressure kubwa zaidi. Tukiangalia kwenye goli la James Mwajanga ambalo aliweza kuliandika, nilikuwa naona kama mabeki na golikipa wanalaumiana kwamba marking ni kama haikuwa sahihi.
Ya, ukiangalia goli la pili, maana baada ya Mbeya City kupata bao ujue la kwanza kusawazisha, confidence ilianza kurejea kwamba kama tumeweza kupata bao tuna uwezo, muda bado tunao, kwa sababu mpaka dakika ya 70 wakawa wameweza kupata bao la kurudisha, manake zikawa takriban dakika 20 zimesalia na Mbeya City wapo nyumbani wanatafuta zaidi matokeo na confidence ipoje?
Ndio. Ndio.
Angalia mchezo wa kwanza waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2 kwa sababu wakawa wanaamini kwamba the way muda unavyozidi kwenda tunaweza tukapata bao la pili.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho kiliweza kuwapa nguvu akina Dilunga, unaona ndani wameingia wakaenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia upande wa kulia wa Mashujaa, kipindi mpira unaendelea walikuwa kama wameanza kudelay hivi, kuona kwamba namna gani wanashindwa kukaba upande wa kulia, na ndio upande ambao Mbeya City wakaamua kuutumia. Ndo hata ukiangalia goli limetokea kule, zilipigwa pass bam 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 moja kwa moja zinawashinda mabeki, wanashindwa kukaba na kabia macho. Mwisho wa siku wanaenda kuandika bao safi kabisa Mbeya City.
Alizidiwa mbinu kocha wa Mashujaa Amani Josiah.
Josia. Kwa mchezo wa leo sijaona azidiwe mbinu kiivo, ni majukumu tu ya wachezaji uwanjani walikuwa hawayatimizi kwa wakati, kwa sababu kuna wakati ulikuwa unatamani uone, yani kuna wakati nilikuwa naangalia hata warm up za wachezaji wa Mashujaa. Sasa sijajua umbali wa safari tulichokuwa tunakizungumza jana au vipi, lakini nilikuwa na
Hawa wanasafiri na Costa na wana ile basi lao Yutong ile.
Yutong, kuna basi bwana unapanda mpaka wanafika miguu yote.
Kama unaenda Kilombero.
Mbona Kilombero kaka? Unaonea watu wa Kilombero ndugu yangu. Kwa hiyo ukiangalia Mbeya City wameweza kufanya kitu ambacho kipo bora, alama 6 sasa hivi kwenye ligi kuu. Wamepoteza mchezo ambao mchezo wao waliopoteza, walipoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili na watatu wamefanikiwa kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo wanaendelea kujikusanyia pointi. Msimu uliopita ni timu ambayo ilikuwa kama inaungaunga mwana hivi.
Na walisalia kwa hembelu hembelu kwenye naneo, kwenye playoff hembelu hembelu.
Embelu embelu.
Lakini tukijaribu kuangalia katika eneo la kiungo ndio ambalo linaonekana kuwa ni moja kati ya maeneo muhimu zaidi. Lakini mi bwana nina utata sana na penalty ambayo ilikuwa imefanywa Eliud Ambokile madhambi. Kwangu mimi binafsi na mashaka kidogo.
Yaani iko kwenye engo ipi sasa?
Na mashaka kwa namna ambavyo mpira ulivyoenda kuchezwa. Kwangu mimi binafsi mwamuzi angeenda kunichungulia kwenye VAR.
Na usikute haipo sasa.
Kwenye ile FVS. Unajua kwa sababu gani wakati ule mpira unapigwa?
Usikute haipo.
Sawa, ule mpira wakati iko ndani ya box ya Eliud, unaangalia ile tackling ambayo ilikuwa kufanyika, kwa maana kwamba kwenda kucheza ule mpira.
Ndio.
Mchezaji wa Mashujaa aligusa mpira.
Ukiangalia kwa makini pale mpira haukuguswa. Yani ukiangalia kwa makini mpira pale hakugusa. Yani alichokiwini mchezaji wa Mbeya City ni kwenda kutoa mpira. Mchezaji wa Mashujaa akachelewa. Yani alifanya delay ndogo sana ambayo alienda kucheza mguu wa mchezaji wa Mbeya City. Na tunaambiwa ukiwa ndani ya box unabidi mchezaji kuwa mjanja, yani usitaki kukaza mwili kwa sababu umesha kuwa ndani ya box. Kwa hiyo alichokifanya nilichopenda kwa mchezaji wa Mbeya City ni kwamba alivyoingia ndani ya box akaamua kuwa mtulivu. Alichokifanya akautoa mpira, kauacha mguu eneo husika. Mchezaji wa Mashujaa akaenda kagusa mguu, yeye alichokifanya ni kwenda chini.
Lakini ndio yale tunarudi, ndio yaliyotokea jana kwamba faulu bwana inaonekana sio ngumu sana.
Ngumu sana kwamba
Ilikuwa ni laini ambayo inamfanya yani mwamuzi lazima afikirie kwa jicho la kipembuzi bwana, ili hapana. Lakini tukijaribu kuangalia, ukijaribu kusogea kwa maana kwamba ukilitazama katika goli la pili, Mashujaa katika box lao kulikuwa kuna wachezaji watatu tu wakiongozwa na Abdul Majid Yahya Mangaro. Alafu naangalia idadi ya wachezaji almost takriban 4 wa Mbeya City. Inapigwa vipas, anaweka mpira katika wavu Mwajanga.
Ujue ukiliangalia goli hili kwa makini, ujue Mbeya City walianza kwenda juu kwa kikosi cha Mashujaa, walikuwa wanawashambulia.
Ndio.
Shambulizi la kwanza ambalo liliokolewa na Mashujaa. Baada ya kuokolewa ule mpira, the way ambavyo ulikuwa unarudi kwenda kwenye goli la Mbeya City, ni kama baadhi ya wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanaamini kwamba tunaenda kufanyaje, kushambulia tukatafute goli.
Ndio.
Kipindi ambacho wanaenda upande wao wa kushoto walipokonywa mpira. Hasa kwenye kurudi, mimi ninachowasifu na wasifu sana wachezaji wa Mbeya City, walikuwa quick, walikuwa haraka sana Kwenda kulitafuta shambulizi, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye alikuwa anakaa na mpira kwa dakika zaidi ya, yani ndani ya sekunde 5. Yani kila mchezaji ambaye alikuwa akipewa pasi alikuwa anaachia kwa haraka, ambaye ilienda kupelekea kuvuruga zaidi safu ya ulinzi ya
11 Lab.